Ameshikilia tu roho, anasema anaomba second chance. Ako single peke yake pale, wamebaki na nani? Bibi yake hayuko, nani atamsaidia? Akiwa katika hiyo harakati, jangili ingine naye kapita ikaona mama naye alikuwa mwerevu, aliwacha mlango wazi na taa inawaka, ndio ikiwa ule ajitetee. Ile jangili ingine naye kapita ikaona mlango iko wazi, ilikuwa ikasema wacha nikimbie kwa butchery ninunue kanyama na kasuku ndio niingilie kwa hii nyumba, sababu hapo huyo mtu mwenye yako bado single hana kitu. Akakimbia kwa butchery akanunua kanyama na kasukuma, akakuja, unajua wanaingianga tu, akakuja na kuingia, hey, hodi, akastukia mzee anakula na amekaa chini. Akasema, oh, mama nani, unajua tumekuzoea sana. Oh, akaona mzee habari kutokako, oh. Najua mikono inapiga piga na anarusa macho kwa ukuta, nitafanya nini ni nini hata. Akasema mama nani, sikiza. Nimetoka kazi saa hii. Kufika nyumbani nikapata mama mkwe na wasichana wake wawili wamefika. Ndio nimekimbia kununua nyama na ndio nimebeba. Sasa mahali watalala ndio shida. Nikakumbuka unakuanga na chambi sababu ameona iko. Sasa wewe ungefanyaje kweli? Eh? Mama aliona amefika na mzee akamwambia, yes, mpe chambi. Ah, peana chambi sababu mpe hata chambi. Mama akapita akapiga ile katanda, kakaanguka kakasimika kwanza na akapiga tena kakaenda mbali. Giza ikaingia. Akamwambia kuja kuja nikusaidie chambi. Walibeba dume mzito kufika chini, wanawekela chini kama mzigo. Pu, jamaa sasa mnisaidia bwana, wacha tujipange. Jambazi akasaidia jambazi ingine. Ni sababu ya nini? Yule aliamua akaomba ya ukweli. Mungu akaona nitatumikia shida kukutoa kwa shida. Sasa ile kitu inatufundisha ni kwamba neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefanya nini? Imefunuliwa. Sasa inatufundisha sisi wote kukataa nini? Wacha niulize, umeelewa neema ni nini? Nani ako na swali kwa hiyo neema? Kabla ya kusoma kitu ya pili. Imeingia kabisa. Mpaka umeelewa neema ni nini? Neema huja kwa njia nyingine mbali, njia tofauti tofauti. Wale ambao wako hapa, Yesu alitukufia saa ngapi? Yesu aliwekwa msalabani saa ngapi? Saa 9. Saa 6. Hiyo itabidi tusome. Marko. Hiyo itabidi tusome. Hiyo sasa nimeona sasa ndio maana tuko kwa Bible study ndani. Wenye wanasema alikuwa saa 9 ni mkono nione. Saa 6. Hao ni saa 6 wawili. Saa 3. Sasa wacha Biblia ituambie. Aliwekwa msalabani saa ngapi? Sababu unajua, okay. Unajua kuna shida. Luka kwa Marko 15:25 ushikilia hapo. Siku moja nikiwa natoka Utawala naelekea town. Siku hiyo kumbe Raila, nilikuwa natoka town nataka kwenda kwa nyumba. Kumbe Raila ametoka ng'ambo. Ameenda kulakiwa hapo. Sasa tukapata watu wengi. Wengi. Nikiwa kwa mnapita barabara wamekimbishana na polisi na sasa wameenda haki yetu. Sasa tukiwa kwa ajabu hivi nikauliza, we, hii haki yenu yenye mnadai ni gani? Akasema hujui. Akaenda kuuliza mwingine. We. Na ule mwingine akaenda kuuliza nani? Ripoti haikukuja. Sasa tunaweza kuwa Waadventista tuko hapa lakini hatujui nini? Hatujui haki yetu, hatujui neema. Na hata hatujui Yesu alikuwa msalabani saa ngapi? Haya. 15:25 inasema nini?
Neno la Bwana linasema hivi: Ilikuwa yapata saa 3 asubuhi walipomsulubisha.
Ndio hiyo. Umesikia? Kwa hivyo kama ilikuwa saa 6, saa 6 ni wakati Yesu, saa 6 mpaka saa 9 Yesu alifanya nini? Kitambo kafara ilikuwa inatolewa mara ngapi?
Saa 3 asubuhi, saa 6 na saa 9. Ile saa Yesu alikata roho. Yesu alipoenda Bethsaida, ile wimbo wana kwaya waliimba hapa, ilikuwa saa 3. Afika pale akauliza, akaponya mtu. So mwenye kujanga saa 4 anaweza kosa baraka. Kwa hivyo neema ya Mungu imefunuliwa sasa kwa wote. Haijalishi unakuja saa ngapi. Lakini wewe ujifunze kukataa nini? Ubaya. Ujifunze kukataa ubaya upate kuishi. Neema ya Mungu ambayo imefunuliwa kwa wanadamu wote, tuna enjoy kwa ile kitu inaitwa privilege. Mnajua privilege? Unajua tuko Bible study. Privilege ni nini? Hakuna mwalimu hapa. What is a privilege? Privilege. Nasema nikupewa nafasi nijibu. Ingine privilege. Ya? Nataka mkono juu. Nimesikia kuna majibu hapo. Mkono juu. Privilege.
Something that you don't deserve but
Yeah?
Like something like a favor, something that you do not deserve.
Favor. Hiyo ndio nilikuwa nataka. Ni favor. Kitu yenye huko unahitajika kuwa naye lakini umepewa. Unajua, si unasikia kama mtu anasema niko na privilege, I'm privileged to have a woman. I'm privileged to have a husband. I'm privileged to have kids. Sasa twende. Wacha niwaletee kitu vizuri nimuelewe. Ukijenga nyumba, jenga boma yako vizuri. Alafu hapo nje ujenge kanyumba ka kuku. Ukajenge kazuri kanyumba kasafi. Hiyo nyumba utaita yako ama utaita ya kuku? Ya kuku. Kuku ndio imejenga. Tuambiane ukweli. Hiyo nyumba ni yako ama ni ya kuku? Kuku ndiye amejenga? Ni yako? Nani anasema ni yako? Inua tu mkono juu. Confidence. Nani anasema hiyo nyumba itakuwa yake? Wewe ndio unaishi ndani. Hii nyumba ni ya nani? Ni ya kuku. Kuku amejenga. Lakini anaenjoy nini? Hiyo ndio privilege. Astahili kuwa na kuku. Sio lazima. Wacha niulize, huyo kuku ukisikia amechokozwa usiku, pengine usikia akipiga kelele, utakimbia? Amekuandika. Ukienda ununue chakula huko, uweke motorbike. Ulete mpaka hapo ushukishe kwa kuku, uweke hapo chini, usiweke kwa hiyo nyumba. Kuku atalipa? Na atatoka ajichukulie? Hawezi, ndio? Tena utakuja mpaka umpatie akule, sivyo? Haja yako ni gani? Mayai. Si ndio? Sasa wacha niulize. Huyu kuku akifanya makosa, atage mayai na atoboe akule yote, huyo kuku utamfanyaje? Ha? Hiyo ni vizuri. Huyu amesema, sikia. Sikiza, sikiza. Hapa huyu amesema vizuri na amejibu vizuri. Amesema huyo kuku mimi nachinja. Yaani iondoke kabisa, asiwahi hiyo. Alafu siku nyingine. Asante sana. Elder hapa amesema hiyo kuku nakamata niweke chini, nichome, sijui na nichome mdomo kabisa. Ili isiwahi kula mayai. Inakula mayai yako. Mayai yenye inakula kuku ni yako ama ni yake? Na mbona unaichoma mdomo? Unajua tuko kwa tusaidiane nani? Haya. Tumepata majibu mawili. Moja, yeye anauza. Anaua. Achinje itoke. Mwingine atachoma mdomo. Na mwingine huyu msichana amesema nitauza. Yeye atauza aweke pesa wapi?
Kwa hivyo tuko na majibu ngapi? Kuna wa kuua, wa kuchinja, kuna wa kuchoma mdomo na kuna wa kufanya nini? Kuuza. Sasa wacha niwaulize swali. Wewe leo hii ni Sabato. Si ni kweli? Umepewa siku ngapi? Ya kufanya nini? Ya saba? Sasa wewe wakati unaenda kuvunja Sabato ya Mungu, unataka Mungu akuue? Unataka akuuze? Tunakupa neema inaingilia hapo, inasema na kuchoma mdomo. Sasa mmechoma mdomo, ndio maana mko hapa. Bwana asifiwe. Unaona watu wenye wamechoma mdomo wote hawakuli sadaka ya Mungu, wanakubali masaa ya Mungu, wakae wapi? Kanisani. Bwana asifiwe. Hiyo ndio neema ambayo ya Bwana imefunuliwa. Tuna enjoy privilege kwa nini? Hai. Haleluya. Yes. Sasa kitu ya kushangaza ni hii. Hii neema tunaichezea. Sababu neema iko. Yaani sababu neema iko sasa tunafanya vitu bila kujali. Hebu sasa tuangalie kitabu ya Matendo ya Mitume 2:14 na 15. Tumepewa neema ya Roho Mtakatifu. Hiyo Roho Mtakatifu tutumikie kwenda kuleta watu wa Mungu wenye wako pale nje, tuleta wapi? Hapa. Msomaji, nisomee kifungu. Acts chapter 2 verse 14 and 15.
Neno la Bwana linasema hivi: Ndipo Petero akasimama pamoja na wale mitume 11, akainua sauti yake na kuhutubia ule umati wa watu, akasema, Wayahudi wenzangu na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, jueni jambo hili mkanisikilize.
Ndio hiyo.
Hakika watu hawa hawakulewa kama mnavyodhania, kwa kuwa sasa ni saa 3 asubuhi. La hili ni jambo lililotabiriwa na nabii Yoeli akisema, katika siku za mwisho, asema Mungu, nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Wana wenu na binti zenu watatabiri, vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Mwachie hapo. Sasa hapa vijana wameenda wapi na walikuwa hapa asubuhi? Wamama wengine wako wapi na wazee wengine wako wapi? Sasa hivi wanaweza kuwa wako wapi? Wanafanya nini? Yaani sababu neema imefunuliwa, wanajua nitaenda kanisa asubuhi, mchana unaenda shughuli zako. Tunacheza na neema. Mlango wa neema utafungwa na utabaki hapo hapo. Itakuwa kama ile Mary niliwaambia alishindwa kuruka na ikawa imeenda. Wengi tutawachwa. Sababu ya nini? Ya kutokuchukulia maanani hiyo neema ambayo imepeanwa. Sikiza niwaambie vile tunamsumbua Mungu. Masai moja, unajua Masai wanaoanga msichana mdogo, wanamlipia mahari, wanangoja akuwe mkubwa. Alienda mahali akaona msichana mzuri, na huyu Masai alikuwa tajiri. Kaenda akaongea na wazazi wake, akaambia huyu ni yangu, hii ndio nataka. Akaambia basi sasa tumekubali, wewe lipa mahari. Na wakamuitisha pesa mingi, mahari mingi. Sababu alikuwa ni tajiri, akafanya nini? Akalipa. Akaambiwa sasa utamngoja asome amalize primary, amalize shule ndio tufanye nini? Ukubaliwe kumuoa uchukue. Masai mwenyewe akichumbia msichana mdogo alikuwa miaka 65. Biblia inasema tuko na miaka 70, si ndio? Mileage ilikuwa karibu kuisha ama bado? Alikuwa na bado miaka 5 mileage ikwe. Msichana akasoma, lakini Mungu alimjalia akamaliza 8. Sasa ongezea Masai 65 plus 8 inakuja ngapi? 73. Akaenda akasema amemaliza shule, nipatie mali yangu. Kaambia hapana, tunataka aende secondary kidogo amalize mpaka form 4 at least. Kwa hivyo usubiri. Masai akasubiri miaka ngapi? 73 plus 4 77.
Karudi pale. Amemaliza shule, nisaidie mali yangu niende naye. 77 Masai meno hakuna. Msichana ndio sasa ako kwa ile age nzuri yenye anatakana apate kijana wa kumuoa. Sasa msichana wazazi wakamwambia, sababu tulimwambia ukimaliza form 4 uende. Hatuna lingine, tulikula mali yake, sasa itabidi tufanye nini? Msichana akakataa kabisa, akakataa. Akarudi kwa jikoni na mama yake. Akamwambia, msichana yangu, tulikula pesa hii mtu atatufunga. Hiyo kitu utakubali, kubali tu uende. Lakini umsumbue, umsumbue, umsumbue mpaka akwambie kwenda nini? Acha kusumbua mimi. Kitu gani inasumbua? Wewe umsumbue. Amwambie, niambie nitamsumbuaje? Kwanza mboga weka chumvi yote. Ugali pika mbichi. Uji mpatie yenye inachoma. Ichome chome hiyo. Oh, msichana akaweka maneno. Akasema sasa. Ng'ang'ana na Masai akachukua. Kufika huko, kila siku alikuwa anampikia ugali mbichi. Yaani ugali yenye haijaiva kabisa, hata maji haichemuki. Anamletea hapo. Na ni baridi. Masai anakula, "Ai, hii ugali leo ni tamu." Sasa ikawa vice versa. Sababu ya upendo, angalii nini? Ugali. Sasa mami huyu nimejaribu kufanya vile uliniambia haishiki. Kaambia vumilia tu, pikanga mbichi kila siku. Sasa alikuwa anapikanga kila siku mbichi, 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 mbichi. Masai naye anaswaga kila siku mbichi mbichi, sababu hata uzuri anasema hata afadhali hata sina meno, hii mbichi mbichi ndio mzuri sababu ni baridi. Kafika siku nyingine uji kumwekea sukari. Masai kapiga yote akasema, "Asante, hata mimi nimezeeka. Nimezeeka, sukari situmikiangi." Dili ya pili ikaharibika. Wakaenda dili ya tatu mpaka ya nne. Akarudi akaambia mami, hapa sasa naona huyu mtu haniwachilii. Akasema, sasa tufanye nini? Akaambia, enda hii mattress unalalia, enda umwage maji baridi. Akikuja kulala, atashindwa hii maji imetoka wapi mingi hivi akufukuze. Siku hiyo akamwaga maji mingi, mattress ikaroa kabisa. Masai alipokuja lala akasema, "Ah, hata joto ilikuwa imesumbua." Msichana alilia sana. Hivyo ndivyo tunachezea nini? Msichana alikuwa amewekwa kwa mali, Masai ni mali. Ako na mali, kila kitu ya kutoa. Lakini anamsumbua ili afukuzwe atoka aende mahali hakuna nini. Sasa ndivyo tunafanya Mungu wetu. Mungu wetu anatupenda, anatuleta mpaka ametupatia kila kitu. Neema ndio, yaani kila kitu tumekosa. Tuko nayo yote. Lakini sisi tunaambia Mungu fanya nini? Tunajaribu kumsumbua atuachilie, lakini hatuachilii. Ndio unaona kila siku tuko hapa, tunaomba msamaha. Mungu unajua akiwaangalia wote hivi, akiangalia tu macho yake anajua inaona mbali. Anaona dhambi tupu. Lakini Yesu akisimama hapa hivi, basi Mungu anasema hii yote, hata kama ni mikora yote ni yangu. Bwana asifiwe. Ni ngapi wanasema hata kama sisi ni mikora, wacha tukae kwa Yesu. Yes, neema. Neema ndio hii. Mimi naangalia saa yangu, niko na dakika 5 ya kumalizia kuwapa fungu la mwisho. Ndio siku nyingine nikitaka kuja huku mtaogopa, mseme hii mtu bwana akikuja huku anaharibu time. Sasa lazima uchunge sometimes. Kuna wengine tukipewa neema na tuliongea asubuhi tukasema kwamba tupendane. Ukimpenda mtu, huwezi enda chokoza familia yake, huwezi fanya mambo mengine. Kuna kesi ilifanyika mwaka jana mwezi wa 3. Niliona ilikuwa inasambaa sana kwa social media. Jamaa kijana kidogo, yule mzee alikuwa mwalimu anafanya kazi mbali. Alipokuja nyumbani na huyo yule akashikana na mke wake. Wakawa sasa mambo imeenea, imeenea mpaka imefikia mwenyewe. Yeye akapanga siku moja.
Kuja na akaenda. Lakini kuenda akamaliza siku moja na akakuja hiyo ingine. Sababu hata alipiga simu nimefika na mahali nimeenda niko sawa nini nini, na akarudi. Kufika akajificha. Akapata huyo jamaa mwenye anakujanga huyo jangili, hiyo kijana jangili ameingia. Akasema leo ataona sherehe. Kaingia. Akatafuta majamaa, akasingilia nyumba akafungua. Kuingia akaambia mama, kaa hapa chini, hatuna maneno na wewe, kuna mtu wako hapa. Ameenda amejificha mpaka chini ya kitanda. Akamtoa akaleta hapa, akaambia tuambie unaingianga namna gani hapa? Tuambie. Jamaa alijaribu kuongea lugha hakuna nini. Akaambia sasa leo hii sasa mahali umefikia uko na mambo mawili. Omba Mungu wako msamaha kabla usijasafiri kwenda mbinguni. Wacha ile mambo matatu ile ni ya Ruto. Tumesikia aliwaambia ako na tatu. Sasa yeye aliwaambia yangu ni mbili. Ni uongee na Mungu wako mwambie msamaha ama uongee na shetani. Kati ya hapa mbili sasa chagua moja, ni kwa Mungu ama ni kwa shetani. Kabla hujamaliza ongea hapa. Jamaa alijaribu kuomba msamaha, haikusikiza. Wakamfunga. Akachukua panga. Akakata kichwa yote ikatoka. Akawacha mwili hapo, akaweka kwa gunia. Wale wengine kuona, akaambia mama we, fanya ngwe. Kaa hapo. Sikuguzi. Nimepata kwangu ndio nimemaliza. Kaweka hiyo na akapanda motorbike mpaka kwa police station. Alipofika police station ilikuwa masaa kama ya saa 3 hapo. Askari wanajipanga panga, wengine wako hapo, akaingia hapo kwa counter reception. Akasema wasee, nimefika. Wakamwambia karibu. Sasa mnifungulie niingie huko. Wapi huko? Huko nyuma. Nataka kuona mkubwa? Hapana, nataka kuingia hapo. Hapa ni seli, kuna nini yako huko? Akamwambia hapana, nimemaliza kazi, nataka hapo. Sitaki mfanye kazi mingi. Gani? Maliza kazi gani? Wacha niwaonyeshe. Akafungua gunia yake, akaweka chini, akatoa panga, damu. Kila mtu akaanza kushtuka. Akatoa kichwa. Askari kuona kichwa. Hey, hey! Nafikiri walisimama wote kwanza mbio. Baada kutafuta na vitu ya kupanga. Yeye hapa akasema sikutaka mfanye kazi ngumu sana. Nimejileta. Mwili iko wapi? Walikuja kama wamejipanga nini? Akaweka ndani, amefunga. Hii dunia ni mbaya, si mnaona? Mackenzie wameua wengi. Yeye sasa unasikia wameanza kutishia tishia ati tutamwachilia. Evidence iko. Dunia ni mbaya. So ile neema tumepewa, let us not take it for granted. Wacha tutumikie. Sababu neema imetufundisha sasa, tumejifunza kujua mabaya na mazuri. Tujitenge kwa mabaya yo, tuwe watu ambaye sasa tumeamua ni mbinguni. Na mimi mbinguni naenda. Kama wewe uko hapo uendi, unipe salamu nitafikisha. Yes. Mbinguni tunafanya nini? Tunaenda kwa jina la Yesu. Sasa nikimalizia ni tujipange. Kufanya nini? Hiyo sasa nataka tuongee kwa chorus. Tujipange. Kufanya nini? Tuwe tayari. Kujipanga ni huku. Wacha niwape mfano sababu mimi napenda kuweka mfano ndio nifanye iweke uelewe. Ukae ready. Mwanaume mmoja alioa. Alipooa akatengeneza familia yake, akaingia. Huyu mwanaume alikuwa haendi kanisani. Lakini alikuwa anasikia watu wanasemanga ukiwa na shida omba nani? Kwa hivyo hata wewe mwenyewe hapo ukiwa na shida omba nani? Sasa siku moja mke wake akawa mjamzito. Kwa hivyo mtu akiwa mjamzito unaanza kuhesabu masiku. Mwezi, mbili, tatu, inaendelea. Hiyo ndio nawaambianga kama siku nyingine. Wacha niwaambie, kumbe mtu ikifikanga kuna saa ikifika unamtafutanga Mungu hapa na hapa muonane. Siku moja tulikuwa mimi niko na watoto 4, niko na ndume tatu na msichana mmoja. Siku tulikuwa tunatafuta msichana, tulikuwa naomba usiku na mchana sababu tulikuwa tunapanga msipangie mtu. Wewe kaa ready ile umekupatia pokea. Sisi tulikuwa tumepanga watoto mbili, yaani tupate kama mvulana na kama msichana. Na ajabu, wacha niwafurahishe. Sasa kumbe Hao mama wote wanajuanga mtoto yao vile analia. Hata vitoto viweko hapo karibu 10 ianze kulia, atakwambia unasikia kanalia hivi, ako ni kangu. Sasa kijana ya kwanza akazaliwa, ya pili, ya tatu. Mama alipojifungua ya tatu alikuwa amekasirika na hata hataki. Baadaye akiwa hospitali sasa amezaliwa kanalialia huko, kabla akajalia daktari walikapiga piga kakalia. Kaambia surprise. Unajua ni nani? Akaambia kwanza unisumbua nitapiga teke, weka huko. Kwa nini? Kuna kitu kimoja nilijifunza kwa hiyo kitu mpaka leo hii. Kwamba anajua vile walikuwa analia. Unajua watoto wangu ile ndume ndume ilikuwa inalianga pesa. Kakiwa kadogo ni. Sasa alipokuwa amezaa alikuwa anangoja asikie kanaliaje. Akasikia tu. Akasema daktari kumuuliza una surprise unajua ni gani? Akamwambia wacha kunisumbua, weka wapi? Huko. Sababu amesikia nini? Kulia. Bahati mbaya ama mzuri, mtoto ya nne alichukia mpaka hataki kusikia, anasema sasa hata hii ni vijana, sababu kwenu hii ni vijana nini nini. Alipopelekwa hospitali kujifungua, alikuwa macho, alikuwa ametega sikio hivi, anangoja vile akatalia aheshimiane. Dakika chache akasikia wa wa, akasema mbona mtoto yangu. Sasa sikiza, Mungu anajua ile shida ufanya nani? Wewe individual, Mungu anajua. Mungu anajua ile shida uko nayo hivi. Sasa ile kitu iko, jipange, jipange kuipokea. Sasa huyu jamaa mwenye alikuwa anawaambia miezi kana mbili, huyu jamaa alikuwa anapenda mpira. Paul. Hey, ikifika tu saa 8 afaa ile manguo kama ile watu mnaonanga wa Gor Mahia na mafirimbi fufusera mpaka kwa kiwanja. Akujipanga kwamba baada ya miezi 9 lazima apokee nani? Mtoto. Huko hajajipanga, hako tu. Hapa kwa ground aelewani na majirani. Vile Waibrania 14 12 12 14 inasema tafuteni kukaa kwa amani na watu wote. Yeye alikuwa hataki. Sasa bahati mbaya miezi ikaenda moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa. Akiwa amekula vizuri, ameenda kwa mpira, hali hatari ikatangaza nyumbani, na wamama ni wazuri, wakapiga alama. Fika nyumbani wakapata, wapi hii mzee? Mama aliwaambia mzuri, hiyo ng'ombe iko kwa mpira huko juu. Wakatuma mtu haraka, kaenda mbio, kufika kwa mpira akapata mpira iko kwa uwanja, ameshika yeye, ndio sasa game iko sasa. Katafuta resmani, inua juu, nani tunataka fulani, kuna nini? Kainua, nafikiri ni risafo, kuja huko, hapana, ni wewe tunahitaji. Kuna nini nyumbani? Sasa hali hatari imefanya nini? Ni 11 hour, hata imefika ni 12, nimebaki madakika 2 tu, madakika chache ifike 11, 12 hours. Sasa ni kubaya, unahitajika nyumbani. Kuna nini? Si mungegoja nifunge? Hapana, hakuna saa ya kufunga goal, ni nyumbani. Kwa hivyo saa hii hakuna saa ya kufanya mambo yako. Mambo ni kwa nani? Hakuna mambo ya kwako huko, mambo ni wapi? Kanisani. Sasa akaambiwa ni nyumbani. Kuna nini? Wewe kimbia kwanza nyumbani, unangoja. Akawacha koti, akawacha longi, akaenda na mpira na ile manguo mbio. Kufika nyumbani ilikuwa kamwendo kidogo, akapata wamama ni wazuri, wanamngoja. Akamwambia nani, hata akamwambia aompe salamu, habari yani, unaendeleaje? Hapana. Kufika ni direct to the point. Mzee, mama anataka kujifungua, tunataka gari hapa. Akakumbuka hii area round hakuna mwenye anakuanga na gari na mwenye ako naye gari hatuelewani. Nilimnyima njia ya kupita. Ya pili, oh, sina pesa. Hakujua miezi 9 ajipange kununua nguo ya mtoto, ajipanga pange, akijua mtoto anakuja, akajua kumeharibika. Ile kitu alifanya, alifikiria mambo mawili.
Ya majirani hakuna mwenye atanipa gari. Sasa ni nani? Kitu ikamwambia kuna Mungu mbinguni. Wamama akamwambia fanya haraka. Na kwaka amejenga ile matoilet ya inakuwa karibu kwa barabara ya Reserve. Akasema niende nitaombea watu. Akasema niingie kwa toilet nijifiche, niambie Mungu maneno. Kaenda pole pole, kaingia pale. Akaambia Mungu maneno. Unajua mtu mwenye hajaiomba kabisa, hajawahi, ajui vile wanaomba, aliambia Mungu mambo kama haya. Mungu, nasikia unakuanga mambo mengine chuanga. Yes, huwezi kumwarau ajifungue saa hii na mimi unajua sina pesa. Wewe nisaidie. Wewe nisaidie kwa sababu hii mambo mimi sasa sitaweza. Wamama hapa wameweka pressure. Wewe nani? Toka hapa ama ni tumbo inakuuma. Wa. Mama akaona kumeharibika, akajaribu kuambia Mungu usifanye kitu haraka sababu unaona hapa nje ni kubaya. Mungu saidia hapo nje. Sababu pressure imejaa, akashuka kutoka, akakumbuka kitu ambaye nataka hata wewe ukumbuke leo. Hiyo utaambia Mungu. Tena akarudi. Mama mwingine akamwambia, tena unarudi. Akainua mkono juu. Yaani akainua juu mkono mpaka Mungu afanye nini? Ambia Mungu. Alimwambia kwa Kizungu, Mungu, I'm serious. Kusema I'm serious, mama akajifungua. Akatoka akapata mama. Mungu anisaidie, Mungu anisaidie. Iko saa ukifinywa, inua mkono juu, mwambie nani? Yes. Sababu kuna bado nini? Neema. Na hiyo neema imefunguliwa, inatufundisha sisi sote kukataa ubaya. Imetufundisha sisi wote kujipanga tuwe tayari. So ikifikia hapo hivi, si hata wengine mkitaka kwenda kwenu mtafika. Ama mtalala hapa. Nani ako na swali aniulize kwa hizo verse tumesoma kama tatu? By the way, tumesoma kifungu gani na gani? Tito ngapi? Sitaki kuona mwenye nataka mwenye amesikia. Tito ngapi? 2:11 ilikuwa inasema nini? Simama. Tuambie. Usisome. Yes.
Neema ya Mungu imetolewa kwa wote, yatufundisha kukataa mabaya na tamaa za mwili. Hata tumeimba katika wimbo, kwaya iko na huo wimbo, neema ya Bwana imetolewa kwa wote.
Si unaona Mungu ameandaa mpaka ile wimbo iliimbwa, kumbe imepata nini? Neema. Neema imetolewa kule. Hiyo ndio kifungu ya kwanza ambayo tumesoma katika Tito 2:11 kwamba neema, kwa maana neema ya Bwana ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa. Kwa hivyo inafundisha sisi kukataa nini? Ubaya. Kwa hiyo sisi leo tumejifunza kwamba tukatae nini? Ubaya. Kifungu kingine tumesoma ni gani? Ya? Mark ngapi? 15 verse 25. Ilikuwa inatuambia nini? Ilikuwa saa 3 naye akafanya nini? Ndio neema sasa ikafanya nini? Kwa hivyo tangu siku hiyo mtu hawezi kukuhukumu kwa shida lolote. Mwenye anatuhukumu ni nani? Peke yake. Tukapewa nafasi sasa sisi tukitaka kuomba tuombe direct kwa Mungu. Bila uoga, bila wasiwasi. Unapiga magoti chini, unamuomba Mungu. Na wacha niwaambie siri. Siri ni kitu ili happen. Unaona hizi siku 10 za maombi, kama utakosa ole wako. Niwaambie siri ya hiyo kitu. Siku moja nilikuwa nimetumwa niende kufundisha hiyo mambo ya siku 10 za maombi. There is power in prayer. So wacha niwaambie ka story kafupi juu ya nguvu za maombi. Hata wazazi wenye mko hapa, mkifika usiku, amuka pole pole, si watoto wanalala, piga magoti chini, ombea watoto, ombea familia yako. Huyu akiomba, huyu aomba, huyu aomba, alafu unajumulisha unaombea kanisa. Unaonaje kila mtu akiomba omba alafu ujumulishe kanisa? Unaonaje maneno? Mungu anaingia.
Sasa tulikuwa tumeenda kufanya maombi ya 10 days. Kuna kijana moja alikuwa analia anasema hana job. Nikamwambia hapa kazi. Mungu ako na kazi nyingi hapa, ni wewe hujaomba. Na Mungu akikupa anangoja na wewe urudishe shukrani. Shukrani. For example, uchukue nyama saa hii kama kakuota upelekee paka uipatie. Ukitaka kuuza hiyo nyama, paka itakubali? Na hiyo nyama paka ndiye amenunua. Ni yake. Sio haki yake kula. Wewe umekubali tu, umempa kwa hiari. Na wacha nikuulize, na hata akikuachia, wewe utakula hiyo nyama? Kuna? Huwezi. Sasa na sisi Mungu anatupa, akijaribu kukuomba kidogo, unakataa na alafu unajifukuza kwa hiyo mibaraka, unajifungia huko. Alafu sasa unapata wewe unateseka. Uko na umaskini. Unaogopa kuenda kuomba kwa nani? For example, ngoja nikuulize, ukiwa unaishi kwa nyumba ya mtu, hizi marento, ukose kulipa, atafanya nini? Ili ufanye nini? Umtafute. Kama una pesa umtafute, umuongeleshe, umwambie nitaleta siku fulani. Same same yenye Mungu anafanya. Akiona amekupa na umetoroka naye na ile yake, anafunga hapa ili umtafute, mnegotiate, aendelee kupatia. Sasa jamaa tuliomba. Tulipoomba tukamaliza 10 days ikaisha. Akapata nafasi. Mungu akampea kazi. Baada ya maombi tu akampa kazi. Hiyo kazi yenye alimpa ni ya udriver. Akafurahi, yani siku maombi imeisha na ameomba kazi na amekona license, ameteseka muda mrefu. Alipoenda akaenda akachukua, akaenda ile soko mjinga akaleta vitu Marikiti na pick up kubwa. Akalipwa shilingi 500. Akasema, "Oh, asante Mungu. Ikiwa nitalipwa namna hii 500 500 kila siku, si nitakuwa sasa niko na pesa. Nitarudisha Mungu." Kutoka hapo hapo Muturu hapo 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 Marikiti, Mombasa Road hapo karibu na hapo Nyayo. Akalima gari ya wenyewe V8 nyuma, pum! Nataka kuwafunza kitu moja juu ya maombi. Sababu nimesikia kengele imeisha, 2 minutes nitakuwa nimemaliza na tunaomba. Akalima gari ya wenyewe, pum! Jamu ikaanza. Hata mimi nilikuwa natoka town. Kufika hapo nikasimamisha gari, naona ule mwenye gari ametoka ameangalia gari nyuma, nikauliza, kuangalia huyu jamaa, si ni Tom? Kuna nini? Nimelima gari ya wenyewe nimegonga. Oh. Nataka kuonyesha vile Mungu maombi inaweza sababisha kitu na Mungu akutoa mahali akuweka mahali. Kutoka hapo my friend, tukasimama hapo, mimi na kimbelembele yangu kumuuliza nini? Huyu akamwambia kumeenda, akamwambia unisamee, usifanye nitatengeneza. V8 amegonga hii mlango mpaka hiyo kioo imeshuka. Ambia basi kila mtu alikuwa anapita namwambia kijana, V8 wewe utaosea ndani. V8 tukatoka. Kutoka nikaenda hapo nyuma. Kura akasema kama umesema utatengeneza, unaona hapo post ni Toyota. Nenda hapo muulize mlango ya V8 ya kufix ni pesa ngapi ndio mkuje tu negotiate. Tukaenda haraka haraka. Kufika pale na kimbelembele nauliza hii ni ngapi? Tukaambiwa leo tuko na offer. Tunauza bei ya half. Na half ni 750,000. Nikauliza 700,000 ama 7,500? Akasema ni 750 inauzwanga 1.5 lakini wako na offer. Nikauliza nani 750,000 utapata? Akasema hata niuze bibi na watoto hiyo sitapata. Nikamwambia sasa tunapoelekea kwenda huko tutamwambia, lakini ukifika mwambie magoti chini na umwambie tu nisamee. Alafu sasa amini Mungu atatenda. Tukafika mwisho. Sasa kwenda pale tukapata huyu mjamaa amesimama na polisi pale wanaongeongea. Magari zinapitishwa pitishwa kando. Kufika pale nikamwambia mkubwa, huyu akapiga akamwambia nisamee kabisa tumepata. Nikamwambia mkubwa tumepata hiyo bei. Sasa tuambie hatujui tusaidika lakini sasa tunaona ni kubaya. Kaambia ni kubaya namna gani? Hakuna kubaya. Sema ni ngapi? Kaambia leo kuna ofa ni 750. Akasema mmejaribu, mmepata hiyo, mmesaidika. Sababu ni 1.5. Sasa tufanyaje? Akauliza utapata pesa ngapi? Akasema kabisa, yani hiyo pesa siwezi pata. Kaambia na ukijaribu utapata ngapi? Akaambia yani hata niking'ang'ana ile pesa naweza pata ni 10,000. Karaisema akaambia hiyo 10,000 utaipata lini? Kaambia ukinipa tu mpaka next week. Niuze niko kandama na TV na vitu niko nayo na kwa nyumba nilete hiyo pesa. Kaambia kaingia kwa mfuko akaambia leta kitambulisho, akaandika namba yake kitambulisho, akatoa yake kadi. Chop ingine sijui ni Business card akampa. Akamwambia, sasa umesikia Mungu amekusaidia. Akamwambia sasa, kule akamwambia enda. Unajua aliuliza mkubwa na nani? Wapi? Umepewa uende free na unaanza kuuliza maswali. Wapi? Nikamwambia bwana amesema kumbe amechanganyikiwa. Ingia kwa gari. Alitoka hapo, ule akatoa gari yake na wakaenda. Na wakamalizana hivyo hakuna kitu. Kufika hiyo wiki aliomba. Pesa hii tukang'ang'ana tukachangia changia zikajaa 10,000, akampigia simu. Tulikuwa kwa kwaya. Halo. Nimepata ile pesa mkubwa, sasa nileta wapi? Nikutumie. Akasema usitume. Kuja naye. Wapi? Akaniambia Momanyi kumeharibika, ameniita na hiyo pesa. Nikamwambia sasa jipe moyo sababu sasa nataka muonane uso kwa uso, ukimpatia ndiye amini ni wewe. Akaenda. Nimefika town. Hapana, panda gari za Hurlingham. Kufika pale akaambia shuka DOD. DOD kushuka hapo akanipigia simu akasema sasa ndio kumeharibika sababu mahali ameniambia nishuke, nimeshuka hapo, nikiangalia hapa ni gate na maaskari iko. Akaambiwa, halo nimefika niko hapa. Akaambia enda mpaka kwa gate kuna askari umwambie unakuja kuniona. Akaenda huko na uoga. Halo mkubwa, naenda kuona fulani fulani. Nikamwambia wewe kijana, songa huko. Unajua unauliza nani? Kichwa yako ni mzuri. Songa huko. Akarudi akaambia wamenifukuza. Akaambia enda upewe moja simu. Akaenda tena akasema ameniambia muongee naye. Kusikia akasikia sa sa sa. Sasa ile alikuwa anasema wakisema sasa kukamata achomoke aende. Kuachwa akaambiwa mkubwa amekungoja sana, amesema rudi town utampata. Kufika town akaambiwa kuja, akaenda mpaka Westland. Kata story short, akatumiwa mwingine. Akakuja akambeba akampeleka akamwambia, "We, haja nani amewacha ikanda hapa? Hebu unajua kuendesha?" Akampa kifunguo akamwambia uniwekee parking, akamtoa huko baadaye akapigia ule simu akamwambia, sikia. Hiyo pesa uko naye? Pia huyo mwenye nimekupa mwenye amekufanyia niliona uko na stress nyingi barabarani. Stress nilikuwa nakusumbua, hiyo ni kazi umepewa, utakuwa unakula 50,000 na kesho ulete. Haleluya! Yeah, alikuja hakuwa anasikia, yani hata gari yenye alikuwa anaona gari zinamchelewesha, angeshuka hasa kwa mguu afike nyumbani atuambie report. Nikamwambia unaona vile Mungu anafanya makuu. Ombeni. Alipewa kazi. Na hiyo kazi alipoichezea tena ilienda. Alipoichezea baada ya miaka 2 walienda kufanya dili ya kuiba, ilienda. Alipewa giri pale awe driver. Nakula mshahara 50, akachange kanyumba akaenda nyumba nzuri. Sababu ya maombi. Uchaomba na uambie Mungu seriously, I'm serious. Na Mungu atakufanyia. Wewe unaombanga tu na waja. Omba, insist. Mwambie Mungu nipatie. Dai yeye ikifika kama hajakupatia mwambie Mungu ile kitu nilikwambia jana unajua utanipea. Ile ingine ile kaa kama mtoto ukimpa sweet hivi kama ameona uko na tano anachukua anaweka tena ananyorosha mkono. Kaa namna hiyo sababu nyinyi ni watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa machache mbarikiwe. Tuombe. Kwanza kabla tuombe, nani yuko na swali? Hakuna. Comment? Sitaki kufungia yote sababu nimemaliza muda wenyewe. Comment? Tumeridhika? Tuko sawa? Mtanialika siku nyingine? Mimi bora mpige chapo, nilikula chapo mahali. Nitakula nitakama. Sasa tuombe sasa. Mungu wetu, tuache kwako masaa kama haya tukisema asante kwa maana wewe ni mwema kwetu. Asante kwa maana umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi. Umetufundisha juu ya neema. Kwa maana ulitufungulia neema na sisi hatutaichukulia hivi hivi. Tunaomba usije kutujaza na Roho Mtakatifu tuendelee katika neno lako siku zote. Zaidi ya yote tunataka kwa ajili ya ufalme wetu. Mungu wetu, bariki watoto, bariki wazee, wamama na kanisa hili lote kwa ujumla. Bariki uongozi, pastor na wote ambaye wako hapa kwa ajili ya kufanya kazi yako na kufuta wengi waje kwako. Wacha sasa mapenzi yako yatimizwe, kwa maana ndilo ombi na tumaini kupitia kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Asanteni sana, mbarikiwe.